Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wasli man ilqata ilayhi bijamili a'lai mudriji man sahha ghalamuhu fihi fi sanadin min khulasin awliyai la yahzubuhu anhu mithqala dharratin fi ardihi wala samai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiluha lilahdhati liqai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mukhtaru min uliyati rusulihi wa anbiya'i. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa tasliman daimaini ila yaumi liqai. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Mola wetu mkarim kwa kutujalia kuweza kukutana tena katika siku nyingine kama ya leo. Walillahi alhamdu wal minna, tunaendeleza durusu zetu au darsa za kueleza faida mbalimbali za dua na hasa asrari alqurani, siri zilo ndani ya Qurani. Leo ndugu zangu katika imani, tutazungumzia siri iliyo ndani katika surati Yasin, ambayo kutokana na siri hiyo iliyo ndani ya surati Yasin itakuwa ni sababu ya kuleta fathi, kuleta ufunguzi, kufungua vifungo vya kichawi, kufungua vifungo vya husda ndani yake na kupata wepesi wa kimaisha. Yani siri ya Yasini ambayo tutakayeizungumzia leo itakuwa ni sababu ya kutufungua sisi, yani tukitumia njia ambayo tutafundishana leo itakuwa sababu ya kujifungua sisi kutokana na vifungo vya kichawi na vifungo vya husda na vile vile kupata wepesi wa kimaisha. Huu ndo muujiza wa Qur'ani. Leo ndugu zangu katika imani, tunasumbuka sana na vifungo mbalimbali vya kichawi. Leo mtu ana uchawi ulio ndani ya mwili wake ambao ndani yake ametumia sampuli ya dawa tofauti, visomo tofauti, lakini bado hajapata ufunguzi. Mwingine amehangaika kutokana na husda aliohusudiwa. Husda ima labda ya kimaisha, kila analolifanya haliwi, akishika hichi, akifanya hili linaharibika. Sasa ndugu zangu katika imani, atafanya vipi au atatumia njia gani katika kujifungua vile vifungo ambavyo ndani yake vimemsibu yeye kwa kitendo cha kuhusudiwa? Cha kufanya, tutatumia surati Yasin. Tutaitumia surati Yasin katika utaratibu ambao tutakaelezana, itakuwa ni sababu ya sisi kufunguka na kupata wepesi kabisa wa kimaisha na kufunguka na kuwa huru katika nyororo za kijini na katika nyororo za kichawi na nyororo za mashaitani mbalimbali ambazo ndani yake zimejifunga katika miili yetu. Cha kufanya ni nini? Utachukua udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua udhu, utaenda kukaa pahala palipokuwa safi kabisa. Baada ya kukaa ile sehemu iliyokuwa safi, utachukua masafu yako. Baada ya kuchukua msafu, utafungua surati Yasin. Baada ya kuifungua surati Yasin, kitachohitajika kufanya, utaisoma surati Yasin. Ukifika katika neno mubini, na mubini katika surati Yasin zipo saba. Mubin katika surati Yasin zipo mubini saba. Mubini ya kwanza inapatikana katika aya ya 12. Mubini ya kwanza katika surati Yasin ipo katika aya ya 12. Mubini ya pili ipo katika aya ya 17. Mubini ya pili, neno mubin ipo katika aya ya 17. Mubini ya tatu ipo katika aya ya 24. Mubini ya tatu katika surati Yasin ipo katika aya ya 24. Na mubini ya nne katika surati Yasin ipo katika aya ya 47. Mubini ya nne ipo katika aya ya 47. Na mubini ya tano katika surati Yasin ipo katika aya ya nambari 60. Aya ya 60 vile vile imemalizikia kwa neno mubini.
Na mubini ya sita vile vile katika surati Yasini ipo katika aya ya 69. Aya nambari 69 imemalizikia kwa neno mubini. Na mubini ya mwisho ambayo ni ya saba ipo katika aya ya 77. Aya nambari 77 utakutana na mubini ya saba. Katika mubini hizo, ndugu zangu katika imani, kuna asrari nyingi zilizofichikana katika sura hii. Cha kufanya utafanyeje? Utasoma surati Yasin, ukifika katika neno mubini, mubini ya kwanza ambayo tumesema katika aya ya 12, utasimama. Baada ya kusimama utasoma surati Alam Nashrah, surati Al-Inshirah. Utasoma sura hii mara 71. Utaisoma sura hii kwa idadi ya mara 71. Yani alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha falagta fansab wa ila rabbika farghab. Utaisoma sura hii Alam Nashraha kwa idadi ya mara 71. Utafanya kitendo hicho kwa kadi katika zile mubini mpaka ifike mubini ngapi? Mubini 70. Mpaka ufikie mwisho kabisa mubini ya 7, lakini utasoma kila mubini moja Alam Nashraha 71 mpaka zitimie mubini 7. Utapomaliza au katikati ya kisomo, huenda kuna mambo utayaona yakitokea. Yakitokea usione ajabu. Mara kwa mara nikiwafanyiaga watu kisomo hichi au nikiwaelekeza, huhisi pale katika wakati wa kisoma kama vile anahisi kama ni mtu mwenye mwepesi ambaye anainuliwa kutoka katika ardhi kuja juu. Ukihisi jambo hilo usishtuke, kwa sababu ndani ya surati Al-Inshirah katika Alam Nashrah kuna kauli ambayo Allah anasema warafa'na laka dhikrak. Allah anasema kuwa aliliinua jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe utahisi kama vile unainuliwa. Ukihisi hivyo usiogope, endelea kusoma ndani yake biidhnillahi alkarim, kwa uchawi wa sampuli yoyote, vifungo vya sampuli yoyote, ndani yake umefungika katika masala yako ya kimaisha. Ukienda kutafuta asbab kazi, unaonekana wewe ni kinyaa, hakuna anayekutamani katika kazi yake wewe ufanye. Katika masala yako ya kimaisha, umeona ndani yake kila ukitafuta kazi haupati. Ukishika hili, ukitengeneza zile ahadi za pesa, yani unaahidiana vizuri na mtu ahadi ya pesa, ikifika ile siku ya kufanya ya kukutana, lakini jambo linaharibika kabla mjakutana. Ndani yake ukipata kazi mara ghafla inaharibika, anapewa mwingine. Sasa ndani yake hizi njia ili ndani yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzimaliza, tutumieni surati Yasin kwa mfumo wa namna ya kusoma katika kila mubin Alam Nashraha kwa idadi ya mara 71. Nimefanya kwa watu wengi sana, nimewafundisha watu wengi sana, na Mwenyezi Mungu amejalia kuwa ni mujarrab, yani papo kwa papo Mwenyezi Mungu hufungua. Hii hufungua usachi na kuvunja ngome zote ndani yake na zile husda zote huvunjika kupitia sura hii kwa idadi ya kwa siri zilizo ndani ya mubini kwa kutumia surati Alam Nashraha. Ndugu zangu katika imani, muhimu sana tuelekezane ili haya majambo, ili ndani yake tuepukane na kwenda kutibiwa tiba zisizokuwa za kisheria. Lengo la kufundishana hizi asrari za Qur'ani, kuepukana na tiba ambazo ndani yake hazijaridhiwa na Mola wetu. Ndo lengo kubwa la kuelekezana hivi. Lengo turudi katika makusudio, tushikamane na Qur'ani, kwani Qur'ani sisi inatutosha. Qur'ani sisi inatutosha kumaliza yetu. Muujiza wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah. Lau hii Qur'ani ingetelemshwa katika majabali, basi majabali ingevunjika na kusagika kwa kumuogopa Mungu.
Sasa ikiwa Qur'ani ikishushwa kwenye jabali inaweza kuvunja na kusambaratisha majabali, vipi kuhusiana na kadhia mahitajio yetu, husda zetu, uchawi wetu, utashindwa kuvunjwa na Qur'ani? Qur'ani inaweza kuvunja husda ulizonazo, Qur'ani inaweza kuvunja uchawi ulionao, na ukawa mtu huru, ukawa mtu ambaye ndani yake mwenye kuishi maisha yako kwa amani kabisa na usalama. Sasa kwa ajili hiyo, wale ambao ndani yake wenye istidadi wafanye, wale wasioweza kufanya basi wanaweza kututafuta, namba zetu zipo chini katika hii klipu, unaweza kututafuta basi tukakaa chini na kukufanyia hiki kisomo ndani yake ili uweze kuepukana na hayo matatizo ambayo sasa hivi uko nayo yanakusumbua mpaka sasa, imeshindwa kazi, una upo tu nyumbani, ni mtu wa kukaa kaa, basi unaweza kututafuta tukakufanyia visomo hivi ili Mwenyezi Mungu ajalie uweze kufunguka, uweze kufunguliwa mambo yako, uweze kufunguliwa riski zako, uweze kuishi maisha yako ambayo ndani yake yatakuwa maisha yalokuwa mazuri kabisa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.